Nchi ikijawa na wema tu, kusipokuwa na wahalifu, kusipokuwa na watu waovu, polisi wanaweza kakosa kazi haraka sana.
Wakawa wameingia katika barabara na kufanya maandamano, ndipo jeshi la polisi lilipochukua hatua ya kutumia mabomu ya machozi pamoja na mbinu zingine za kutumia nguvu kuweza kuwadhibiti waumini hao wasiendelee kufanya maandamano na huduma hiyo ya maombi na ibada waliokuwa wakifanya eneo hili. Lipo kanisa hili. Hii ni Ubungo Kiboji, Dar es Salaam.
Kwa hili ambalo polisi wamelifanya kuwazuia waumini wa Gwajima wasitende mema au wasikusanyike mahali ambapo patawahamasisha kufanya mema na kuyapinga mabaya au kukataa mabaya, ni kitendo kinachoashiria kwamba waende wakaungane na magenge ya wahuni, ya wavuta bangi, kulewa pombe, kufanya umalaya na uchafu wa kila aina ambao utafanya polisi wapate kazi, kwa sababu nchi ikijawa na wema tu, kusipokuwa na wahalifu, kusipokuwa na watu waovu, polisi wanaweza kakosa kazi haraka sana, kwa sababu wao wanaweza kupata mshahara ikiwa tu kutakuwa na wahalifu. Sasa kama kusipokuwa na wahalifu ndani ya nchi, watapata wapi pesa? Watapata wapi hela? Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kawa wanazuia kanisa lisiendelee la Gwajima. Watu zaidi ya milioni 20 kusali kwa Gwajima ni ishara kwamba karibia robo ya nchi, ni waumini wa Gwajima, ni Wakristo ambao wanasali, watu ambao wanahamasishwa kuacha mabaya watende mema. Sasa wakiingia kufanya uhalifu, kuwa wavuta bangi, walevi, malaya, bila shaka ndio mtapata kazi, kwa sababu haiwezekani kuwazuia watu ambao wanaenda kusanyika mahali wahamasishwe kufanya mema. Nyie mnakuwa mnataka nini? Jambo baya sana ambalo niwaambie ni kwamba mnazidi kuichafua serikali ya awamu ya sita. Mnazidi kuichafua kwa sababu kitendo cha kuwazuia watu wasiabudu Mungu ni kitendo cha kusema kwamba waendelee kuwa wahalifu. Mnazidi kuichafua, na niwapongeze kwa sababu mnazidi kuijaza hasira ya Mungu ijae kwa wakati au ijae haraka, ili aweze kuja kutimiza au kufanya kile ambacho aweza kuja kukifanya kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa wote watendao mabaya. Niwapongeze kwa sababu mnazidi kuijaza hasira ya Mungu, mnafanya haraka sana kwamba Mungu hasira yake ijae sana. Mungu hawezi kuja kuweza kufanya jambo ambalo kila ambaye atasikia masikio yake atawasha, kama tu hasira yake inaweza ikawa haijajaa sawa. Kwa hiyo endeleeni kuwa na moyo huo na bidii hiyo. Yamkini kuna wakati utafika hasira yake itafika mwisho, naye atakuja waadhibu. Naonea huruma kwa sababu mwisho wa mambo haya ukaribu sana. Sura zenu mtazificha wapi? Mtazificha wapi? Anyway, nimalize kwa kusema hivi. Lolote usilopenda kutendea usimtendee mtu mwingine. Lolote unalomfanyia mtu mwingine unaweka akiba kwa ajili yako mwenyewe kwa wakati mwingine. Yatafakari haya, yajaze moyoni, uyafikiri vizuri.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.